Watazamaji wangu, ninawakaribisha popote mlipo, niwajuze, niwaeleze yale ambayo yameweza kutendeka siku nzima katika taifa letu la Kenya. Ndio nimeweza kutoka hospitali by the way, picha ndio hiyo. Nimetoka huko saa 12:30 kiwa nimechoka. Kiwa nimechoka bwana, unajua huko umeshinda siku mzima pale unalala. Anyway, tutashinda hii vita. Asante kwa wale wote ambao mnazidi kunichangia ili kuweza kuhakikisha kwamba napata matibabu ambayo ni spesheli. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Karibu tusonge mbele. Mimi nilikuwa najua kwamba siasa inapaswa kuachiwa wanasiasa na watu kama wahubiri waweze kuzamia kwa Injili. Kila mtu yuko na sekta yake. Kama mtu ameamua kuwa mwanahabari, wacha awe mwanahabari, apashe wananchi kila kitu ambacho kinaendelea kama Ezra. Na mtu kama ameamua kuwa mhubiri, wacha aweze kuhubiria wananchi waweze kuokoka. Tunaenda kanisani kuweza kupata imani, kuweza kupata uokovu, kupata baraka na kusonga karibu na Mwenyezi Mungu. Hatuendi kanisani kuweza kutengana kwa mirengo ya kisiasa. Kipindi ambapo tunaelekea kanisani huwa tunaweka mirengo ya kisiasa kando. Kanisa imeweza kubeba watu sambuli mbalimbali. Kuna wale ambao wanaunga serikali mkono, kuna wale ambao wanapinga serikali. Hicho ndicho kitu ambacho unapaswa kuamini. Na kanisa inapaswa kuwa isipige siasa. Sasa nimekuwa nikipita kwenye mitandao ya kijamii baada ya kutoka hospitali, nikapata bishop mmoja akilia kwenye mitandao ya kijamii kwamba vijana wa Gen Z waliweza kumvamia mpaka ameweza kuhofia maisha yake. Huyu ni bishop kutoka Kisii County mwenye anaitwa Bishop Mairura. Wakatoliki nadhani kwamba mmekwisha msikiliza ama mmekwisha ama mnamtambua. Bishop Mairura yapita siku 4 hivi ama 5 aliweza kutoa kauli ambayo imeweza kughadhabisha vijana wa Gen Z. Kauli yake alionekana akitangaza msimamo wake thabiti kwamba yeye anaunga William Ruto mkono na hakuna kitu ambacho mtamfanyia. Akasema kwamba yeyote ambaye anapingana na yeye, yeyote ambaye anahisi kwamba yuko na msimamo wa kupingana na yeye, ajitokeze mbele ampige. Ajitokeze mbele aweze kumkabili. Akasema kwamba William Ruto ni mtu mzuri. Mara yale maneno ambaye anasema kwamba watu wapigwe risasi kwenye miguu, oh sijui amaanishi, zile ni vitisho ambavyo anatoa. Akasema kwamba William Ruto ni mtu mzuri, kipindi kimoja aliweza kumsaidia shilingi 100,000 kabla hajakuwa rais. Akaeleza ubora wa William Ruto kwake. Akasema kwamba yeyote ambaye anapingana na rais ni mbaya, eti kwamba rais anapaswa kuweza kupewa heshima. Hatujakataa uraisi, sijasema rais, uraisi unapaswa kuweza kupewa heshima kwa sababu kile ndicho cheo kikubwa kabisa katika taifa letu la Kenya. Yule ndiyo baba ama mama wa taifa. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Sasa Mairura baada ya kuweza kuongea hivi, amekuja kwenye mitandao ya kijamii akilia kwamba Gen Z wameweza kumvamia. Sikiliza kanda ya kwanza ambaye aliweza kutoa, alafu nikuwekee kanda ya pili ambaye analia, tuweze kujiuliza Tangu lini wahubiri wakaingia kwenye siasa? Unajua ukichokoza nyuki kwenye mzinga na ni wakati wa mchana, alafu nyuki yule akikung'ata usilie.
Lastly, do we have a president or not? Aba Kristo wa minto ntobwate president Kenya gose ntobwate? Ntobwate. He is the one that is there. Nere mwakere chikura. If he is there, leave him alone. He is there. Leave him alone. Tunamtambua. Kama umtambui wewe, we enda Amerika. Na usiseme tumekutuma Amerika. Ni nani alituma watu Amerika waende kuongea Amerika? Wale watu ni wa Kenya lakini sio wa Kenya. They are citizens now of America. I have nothing to do with them. Kama ni wewe unaenda kutangatanga hapo, tuache tu, usiharibu maneno. Jenga yetu, tutakupenda. Na heshimu watu wengine. Mimi ninaheshimu, ninatangaza leo, mimi ninaheshimu president wangu. Kama unataka kunipiga, chongea hapa. Unipige. Kwa sababu ya uhuru wangu wa kusema ukweli. I'm free to speak the truth. Hajanifanyia mabaya. Kwanza amenisaidia. Na wewe hujanisaidia hata siku moja. Na unakuja kwangu unasema huyu mtu ni mbaya, mkaribie. Wewe ni nani? Mimi ni mtu mkubwa. Na huyu ananiambia hivyo ni kijana wa miaka 50. Nimekushinda miaka 20. Ninajua nafanya nini. Wacha niwaambie kuhusu president wangu Ruto. Hakuwa president nilipomfahamu. Na sikumfahamu kwa sababu atakuwa president. Nilifahamu kwa sababu alikuja kutenda mambo mazuri Etago. Etago is our poorest area economically. They have pineapples, ono orachoni, kwere pineapple inga kinge uzi. Mananasi atatu abozungu. Nabasomeri mwana. Nikajenga, nilitoka Nyangoso nikaambia watu wakati nusu yule alikuwepo alikuja kufungua Nyangoso, nikaambia watu kutoka hapa tunaenda Etago tuwajengee kanisa. Hawana kitu, hawana pesa, tuwajengee kanisa. Nilijenga kanisa hapo nzuri. Pesa zangu zote za marafiki zikaenda hapo, na pesa za Alphonse Kiasi zikaenda hapo. Kanisa kama hujaenda Etago, enda uangalie ni kanisa nzuri. Nilipoenda kufungua hiyo kanisa niliita nuncio aliyekuwa anaitwa Alain Lepopa, ni Mfrench. Akaja kufungua hapo. Sasa nilipofika pale nikakuta amenitangulia kwanza. Na nikaona umati unashangilia nyumba ya father, nikasema ni nini? Wakasema ni Magara MP wao. Kwani huwezi kungojea nimalize? Hapana, utakuja utanishika nisianguke. Sasa kuingia hivi nikakuta ni Ruto hapo ndani. Na hakuwa na vyeti vikubwa ama cheo kikubwa. He was mingling with people very freely. And I greeted him because I knew him from Bishop Korir, who is my friend who died. When he saw me, he was very happy. He greeted me very happily, and Magara greeted me very happily. He introduced him to me and to the people of Etago. I didn't ask him for anything. And I had a problem, the church is new, but I had no benches inside. Akaangalia akasema, Bishop, unaweza kufungua kanisa namna gani na huna benches, watu watakaa wapi? Nikaona akifanya mkono hivi. Nikasema, Mungu nisaidie, nisaidie. Huyu mzee akanipatia 100,000 for the benches, and I didn't ask him. Huyu ni mtu mzuri ama sio mzuri? Hata Magara hakumwambia, alitoa tu akasema nimeona kanisa hii mtahitaji benches. Akanipatia 100,000 in 2006. Hiyo ilikuwa pesa nyingi. Na sitamsumbua. Akipiga simu tunaongea kwa heshima, hakuna kitu. What I'm angry about is we voted for him. The constitution has him as the present president. I must respect that. Akitoka ni mambo mengine. Tuwe na heshima kwa watu wengine.
Na moteba ng'a nere ogoita abana baito mwanya komorora oimogetie ebunduki nonya na rituko erimo. Nyachae nkora imokia are akabunduki gake iga abisete iga, lakini agacha nere agatiga. So wacha tuheshimu watu.
Na wale ambao alikuwa anahubiria, kuna watu ambao wako na mirengo ama kuna watu ambao wameweza kuchukua mrengo tofauti. Sasa Bishop Mairura anachongoa Rigathi Gachagua pamoja na Fred Matiang'i kwamba wameenda Marekani kwenda kuokota pesa. Eti watu wanaenda Marekani kwenda kupewa pesa, kwenda kupewa pesa, kwenda kupewa pesa. Kitendo hicho kikaweza kukasirisha vijana wa Gen Z. Nimeona watu kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba at least watu ambao wanaitwa wahubiri, hata kana kwamba wako na watu wao ambao wanawapenda, ambao ni wanasiasa, wanapaswa kuficha wasiseme, kwa sababu watu ambao wanawahubiria, watu ambao wale kondoo ambao wanaongoza pale kanisani wako kwenye mirengo tofauti. Na ikifika kipindi cha kuabudu, unakuta kwamba mtu anaweka siasa kando, anaamua kuenda kanisani kupata wokovu, anaenda kanisani kuweza kutubu dhambi zake ambazo ameweza kuzifanya wiki mzima, anaenda kanisani kuweza kumuomba Mwenyezi Mungu amsaidie kwenye majaribu ambayo anapitia. Lakini sasa ukifika kanisani, pastor ameacha injili, ameanza kuzungumzia ubora wa mtu ambaye anawatesa wananchi. Yaani bishop yeye haoni jinsi ambavyo wananchi wanateseka, haoni jinsi ambavyo vijana wanateseka nchini Kenya. Yeye anaona tu ubora wa William Ruto, na yeyote ambaye anapingana na William Ruto ni mtu mbaya. Sasa aliweza kuchokoza nyuki kwenye mzinga. Unajua mtoto akililia wembe mpe. Nataka kutafuta mfano mzuri. Mtoto akililia wembe mpe. Ukimkata asija kalilia yoyote, shauri yake. Imagine ni wakati wa mchana, kiangazi kama ile ya Januari, saa 6 mchana, nyuki wako kwenye mzinga, haujaweza kuvaa glovu, haujaweza kuvaa zile nguo za kuweza kurina asali, naenda tu na kuingiza mkono kwenye mzinga wa nyuki. Acha nikuambie, utang'atwa, utang'atwa na usena, utang'atwa na utaachiwa usena wa nyuki, kitu ambacho kitafanya mkono uweze kufura. Sasa Bishop Mairura aliweza kuchokoza hasira ya Gen Z. Aliweza kupima hasira ya Gen Z mahala ambapo imeweza kufika. Vijana hawa wametafuta nambari ya Mairura, wameweza kumpea msomo mpaka anasema kwamba kwa siku 3 hajawahi lala, ameshambuliwa vikali, jinsi ambavyo anazungumza sasa hivi.
Iga muna mondo oche iga nkonya kweberereka iga tindi nguru mono, nabunwa. Nabunwa na abanto ntamanyeti. Ngatebia Samuel, I've spent 3 days without sleep. Without sleep, ntaikorara, ntigotema kurara, nothing. Bono nkaransa iga ng'iri ndigereri igoro ng'a nki bono. Omonto ache kondama ntanya korama onde, egento eke na ekebe. Egento eke natebete kia abanto bagochia America baegwa kanusu iga, narenge na bobe bonde bwensi, they are free. Gotatiga egento keria nakwanete bakaboka ng'a it was a misunderstanding. I did not curse our sons in America. I said they have a privilege. They have a dual Citizenship in their passport. They are truly Americans and they are truly Kenyans. Dual citizenship. Ekero bagokora ebinto byabo America onde takobakuna because they are Americans. Naende ekero bagokora ebinto byabo iga ntokobakuna because they are Kenyans. So my request is, can you elderly people get together and see how to help the youth of our communities who call themselves now Gen Zs? They need serious help. They need serious guidance. So if they want something from us, they can structure it. Come to me with a structures request or to you, but not to abuse you just because you have said something. I said something, and according to the Constitution, I was right. If you don't believe me, now you are taking a picture of me so that you can send it to them. Now, you Google section 4 of the Constitution. You will give me a tick. Freedoms of individuals. Even you are free to do what you are doing now. I can't even say anything. Freedom of association, freedom of conscience, freedom of doing whatever good that you are doing. Freedom of the press is there. All these things are in that article. If you look at it, there is nothing I said that is against the Constitution. Nothing.
Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Manake ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media, kituo ambacho wengine wakiendelea kuhama kuelekea kwa serikali, kukuwa bloggers wa serikali, mimi nimeamua kubaki upinzani, tuweze kuangalia serikali mambo ambayo wanayafanya. Unanielewa mpenzi mtazamaji? So kauli yangu ya mwisho, ningeomba wahubiri katika taifa letu la Kenya waachane na siasa. Kwa sababu sasa hebu niambie, wahubiri wakiingilia siasa, walimu na wao waweze kuingia kwenye siasa. Unaona tuko na taifa hapa. Nakuta kwamba badala mwalimu awe shuleni kufunza mwanafunzi, yuko kwa ground anapigia mtu wake kampeni, yule mtu ambaye anaona kwamba anatosha mboga. Unapata kwamba badala mhubiri aweze kuhubiri Injili, aweze kulisha kondoo Injili, aweze kuwapea wananchi tumaini la kuishi, anapiga siasa kanisani, kwenye jukwaa, madhabahu. Umesimama kwenye madhabahu unapiga siasa. Mimi sitaki kukosoa mhubiri yeyote, lakini lazima wajue kwamba siasa kanisani hazipaswi. Wahubiri ndio waliweza kutuweka kwenye matatizo ambayo tunapitia sasa hivi. Waliweza kusema kwamba for the first time wako na mtu ambaye anamuogopa Mwenyezi Mungu, wako na mtu ambaye anamcha Mungu ambaye atakuwa rais. Wakampigia kampeni na akawa rais wa taifa letu la Kenya. Miaka mitatu baadaye, zile ahadi zote ambazo aliweza kuwapea wananchi, aliweza kusimama mpaka kwenye madhabahu akaahidi, hajawahi timiza hata moja. Sasa makosa yanakuwa ya wahubiri kwa sababu waliweza kumwamini. Oh yes, waliweza kumwamini, wakaweza kutongoza wananchi, wakawaambia kwamba kanisa letu litapigia mtu fulani kura kwa sababu anaonekana kwamba yeye ni mcha Mungu. Kumbe amejivika ama amejifisha ngozi ya kondoo. Imagine Pastor ama Bishop Mairura katika ile kanda ya kwanza ambayo anasema kwamba William Ruto anapaswa kupenda, ni mtu mzuri, yeye haoni gharama ya maisha inazidi kupanda. Unajua Bishop yeye kazi yake anakula pale kanisani, diocese ndio wanamlisha. Sisi hapa nje na wale kondoo ambao analisha injili pale kanisani, wao wanaenda shambani kulima, wao ndio wanakumbana na gharama ya maisha hapa nje. Imagine serikali inaongeza bei ya mafuta ya taa, bei ya mafuta ya petroli, bei ya mafuta ya diseli, alafu una expect gharama ya maisha iweze kukua chini, una expect unga uweze kukua bei ya chini, sababu sehemu zingine wanatumia mafuta kulima mashamba kubwa kubwa, wanaandaa mashamba kwa minajili ya upanzi. Sasa mtu ataweza andaa shamba alafu akuje kuuza mahindi kwa bei ya rahisi? Lazima atake kurejesha zile pesa ambazo aliweza kutumia kuweza kuhakikisha kwamba anaandaa shamba kwa minajili ya upanzi. Hebu niambie sasa, mazao kama vile miwa, kama vile chai yameweza kutolewa shambani, yatafikishwaje kwenye kiwanda cha kusaga? Lazima mafuta yaweze kutumika kusafirisha mazao haya mpaka kwenye viwanda. Mazao yale yakifika kwenye kiwanda yataundwa. Kutoka hapo utakuta kwamba bei yake imeenda juu. Kwa nini? Mafuta yalikuwa yamepanda kipindi ambapo yalikuwa ama mazao yalikuwa yanasafirishwa. Na hivyo ndivyo tunavyoishi katika taifa letu la Kenya. Alafu sasa askofu bishop anaingilia siasa akisema kwamba rais ni mtu mzuri, kipindi ambapo nchi jirani zetu bei za mafuta ziko chini na mafuta yanapitia katika taifa letu la Kenya kuelekea nchi zao. Ladies and gentlemen, pesa zinapotea, abductions imeweza kujaa, extrajudicial killings zipo, hatuna uhuru wa kuzungumza. Alafu bishop anasema kwamba ameweza kushambuliwa na vijana wa Gen Z. Vijana hawa wanahitaji guidance. Which guidance are you talking about, Bishop Mairura? Just imagine vijana hawa wengine wameweza kugraduate, wameweza kuhitimu kutoka vyuo vikuu na waliahidiwa kipindi cha kampeni kwamba watapewa kazi. Wametoka pale shuleni wakiwa na imani kwamba watapewa kazi. Wamekaa hapa nje miaka 3. Mzazi aliuza shamba, mzazi akauza ng'ombe, akauza kila kitu, akampeleka shuleni akiwa na imani kwamba mtoto wake akifuzu atapata kazi. Na mtoto akaweza kupewa ahadi na William Ruto kwamba vijana milioni 4 watapewa kazi, kazi ambazo kumbe ni hewa. Sasa ni kitu gani ambacho kitafanya vijana wasikasirike na William Ruto? Ni kitu gani ambacho kitafanya vijana wasiwe na hasira kwa mtu ambaye anasifu William Ruto kipindi wao wanateseka? Wacha injili iweze kubaki injili. Wacha wahubiri waweze kubaki wahubiri, wafanye kazi yao ya uhubiri, waache mambo ya siasa. Siasa ni mbovu, itaanza kufanya ama itaanza kuharibu jina la mhubiri ama bishop, itaanza kuharibu jina la kanisa. See you in the next video. God bless you. God bless our channel. God bless Kenya. Asanteni sana.